Kajala ameshare hii video ambayo unaitazama akiwa anabadilisha nguo ambazo zinapatikana kwenye duka la Paula. By the way, kwa mwana has_billion ambaye hafahamu ni kwamba Paula amemteua rasmi mamake kipenzi, namzungumzia Kajala, aweze kusimama kama modo wa duka lake ambalo limekuwa likiuza sana mavazi ama nguo za warembo, wadada, wanawake, wasichana pamoja na watoto wa kike zaidi. Sasa kwa kile ambacho Kajala amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram ndo kimenisababisha mimi niweze kusogezea hii story. Nadhani kwa wale ambao walipita kwenye ile account watakuwa waliona video hii kabla ya mimi hata kuileta hapa. Lakini kama bado ulikuwa hujapata nafasi, basi tazame hii video mwanzo mwisho, utaona namna ambavyo anabadilisha nguo moja kuelekea nguo ya pili. Ameandika hivi: jamani ye, yaani kuwa modo wa huyu dada Paula kiukweli nimeshindwa na ninaona kama ananichosha sana. Lakini baadaye akaendelea kupromoti duka kama ambavyo ilibidi aliweze kulipromota, akasema karibuni sana, akawa amewakaribisha watu na akawaambia kwamba tayari mzigo mpya umeshafika, akatagi jina la duka la mwanae Paula. Sasa Kajala alichokifanya ni kuweza kutoa taarifa kwa mfumo fulani hivi. Oinio alikuwa anatangaza duka kama kawaida. Sasa nimeitazama hii video, utakuta kuna nguo nyingi sana ambazo alikuwa amezivaa. Kwa mfano ukiitazama vizuri video inaanza akiwa amevaa kinguo mfumo wa kimini fulani hivi, baadaye akakibadilisha akaja kwenye nguo ambayo ilikuwa na rangi kama nyekundu, akabadilisha akaja na nguo ambayo ilikuwa na rangi kama ya mgomba hivi. Baadaye pia akaja akabadilisha akavaa nguo nyingi sana. Nadhani kwa ambao mmepata nafasi ya kuweza kuitazama hii video mwanzo mwisho, basi mtakuwa mmejionea mpaka kuja kuvaa nguo fulani fupi ambayo ilikuwa kiukweli naona comment za wadau wengi sana waliweza kuelekea kwenye hiyo kulingana na shape yake ilivyo, lakini pia namna ambavyo alikuwa anaonekana kwenye video hiyo. Kwa mfano ambaye alikuja comment hapa ni mrembo wangu Imelda Mtema. Yeye alikuja akasema, Kajala, yaani kiukweli nimezipenda hizo nguo na size yangu naona kama vile nimeipata bila jasho. Ngoja nikadraw fweza kwanza then itakuwa hapo. Kumbuka Imelda ni rafiki wa Kajala eh? So kuna ushikaji wa comment ndani yake pia. Kuna my brother Cox alikuja akasema chuma cha zamani makari ya kisasa. Anazungumzia swala la uzuri wa Kajala pamoja na muonekano wake. Hivyo of course pia baada ya kuandika hivyo nimeona comment nyingi sana zimejitokeza hapa zikawa zimeandika vitu vingi sana. Impressa Mkamba alikuja akasema nimeipenda sana hiyo. Madebe Ridai alikuja akaachia pia comment yake. Alikuja Jessica, alikuja Sei akasema Konde Boy kakosea wapi jamani, mbona kila siku Kajala anakuwa kama mpya. Ameenda kwenye comment ambayo ilikuwa inaendana na ya Cox. Hamida anasema kiukweli you are my very own Kajala. Love is unlimited to you. Amezungumza kizungu fulani eh? Tuachane nacho. Kuna mtu ambaye pia ameweza kuja hapa akasema Kajala kila nguo imemkaa, unafaa kuwa modo wa mwanao. Yangu kazi ilikuwa ni kukuinform juu ya Paula kumchagua mama yake kuweza kuwa modo. Nadhani pia umeitazama hii video ambayo inaonyesha nguo zaidi ya 5 ambazo nimeziangalia kwa haraka, lakini ukihesabu ziko nyingi sana. Anafaa ipi ambayo imempendeza zaidi na vipi kuhusiana na hii kauli ambayo ameitoa? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.